Kwa hiyo ni rai yangu na ombi langu kwa serikali, mwakani mnapoleta bajeti ya kilimo, leteni bajeti iliyojaa ili tuwasaidie.
Waheshimiwa wabunge mliosimama naomba mkae. Waheshimiwa wabunge mliosimama naomba mkae. Waheshimiwa wabunge mnapiga kelele sana. Yaani hapa mbele mimi huletewa malalamiko, lakini huwa sipendi sana kuambia keleleni, kwa sababu watu wanasikiliza, watu wamekuja hapa bungeni kujifunza. Sasa si jambo zuri mtu aliyeko hapa mbele kila wakati akawa anasema keleleni, keleleni, keleleni. Tujizuie kuongea kwa sauti kama uko nje. Na pia huyo anayechangia hapa anachangia, wewe msikilize ili hoja yake uielewe, siku nyingine kwenye kamati yako labda itakusaidia. Sio kwamba akiwa anachangia mwingine basi wewe uendelee na mambo yako. Hapana, uko hapa kama mbunge ukiishauri serikali, ukiisimamia serikali. Kila mmoja atimize wajibu wake. Sasa wakati nazungumza hilo niwakumbushe, ukiacha waziri wa fedha ambaye anaongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu mambo ya msingi kabisa. Waheshimiwa wabunge, kuna ambao mnaenda kwenye kiti kile pale mnakaa nusu saa. Waziri Mkuu atasikiliza saa ngapi hoja za wabunge? Na yeye ndio msimamizi wa shughuli za serikali bungeni. Kwa hiyo tafadhali, sasa hivi nikiona mtu pale amekaa muda mrefu nitakunyanyua. Nadhani tumeelewana vizuri. Mheshimiwa Spika alishaeleza hilo, nadhani hatujalitilia mkazo sisi wasaidizi wake. Sasa tutaanza kuona mifano leo. Mheshimiwa Katani Ahmed Katani.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru tena. Nilikuwa nasisitiza tu kuwaomba Wizara ya Fedha na Wizara ya Kilimo wanapoleta bajeti ya kilimo mwakani, basi waongeze fungu la bajeti ya kilimo ambalo inachangia pato la taifa kwa asilimia 26, lakini inachangia chakula kwa asilimia 100. Sasa ukilinganisha bajeti yetu hii ya kilimo ya 0.9% haionyeshi kwamba tunakwenda kukifanyia kilimo yale mabadiliko ambayo tunayahitaji. Kwa ni maombi yangu sana kwa serikali ya CCM sikivu kwenye hili mlibebe kwa ajili ya bajeti ya mwakani, mlifanyie kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze sana bajeti hii. Lakini nina jambo, tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka jana, watu wa TRA waliandika barua kupeleka kwenye mavyama yetu, kupeleka kwa wakuu wa mikoa, wakitaka wakulima wachangie income tax, watoe tozo kwenye korosho ya income tax ya 30%. Sasa kwa sababu wizara imekwisha toa maelekezo na wanaopaswa kulipa income tax pato lao ni lazima lianzie 270,000 na kuendelea. Ukifanya overall ya wakulima wa korosho wote kwa maelezo ya wizara kupitia naibu waziri Bashe, mkulima wa kawaida anazalisha 1,400,000 kwa mwaka. Manake pato la kawaida kwa mwezi halizidi hata 120,000. Kwa mkulima huyu niombe sana Wizara ya Fedha muwaambie TRA, wakulima hawa ambao wanachangia export levy, kama korosho inakuwa shilingi 3,000, 15% export levy ni shilingi 400 na kidogo. Ukijumlisha na sesi shilingi 50, mkulima huyu anachangia zaidi ya 506. Sasa unapokaa ukawataka wakulima tena walipe income tax, hii ni kutaka kuigombanisha serikali na Chama cha Mapinduzi ambacho kinaongoza dola, kwa sababu hawa ni watu ambao wa chini sana. Kwa hiyo niwaombe sana Wizara ya Fedha, Waziri wa Fedha na msaidizi wako, muwaambie watu wa mamlaka ya mapato, maana barua ninayo hapa walioiandika tarehe 31 kutaka wakulima walipe income tax. Muwaambie wakulima hawa pato lao haliwafanyi wao kulipa income tax. Kwa hiyo niwaombe sana hawa wakulima, kuna tozo nyingi ambazo wanapita kulipia bila hii ambayo mnataka kuwatoza tena. Kwa hiyo mtoe maagizo kwa TRA waiondoe hii kitu kabisa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niombe tena kwa wizara, nimeona mnaleta miswada ya sheria hapa, sheria ya fedha. Ile export levy tunaoisema, tunaiomba, ambayo 2017 tuliondoa kifungu kile namba 17A, tunaomba mnapoleta mabadiliko ya sheria ya fedha, kwa sababu na yeye iko ndani ya mabadiliko ya sheria ya fedha, basi na ile muilete tena ili tuirudishe export levy, wale watu wa CIDTF wapate fedha, ili kwenye korosho mpunguze mzigo wa haya mambo. Mheshimiwa Naibu Spika, wenzangu walishakwisha gusia hapa mambo ya madiwani. Mimi niombe wizara, Wakati mnajiandaa kufanya maboresho ya mambo haya, hata ile posho kama mnaweza, bajeti ya mwakani itawaruhusu vizuri, basi muongeze posho ya madiwani. At least wao wanafanya kazi kubwa na ndio wasaidizi wetu kule chini wakati wote tunapokuwa tuko kwenye shughuli zetu hapa bungeni. Lakini niombe tena Wizara ya Fedha, kama itawapendeza, wenzangu wamesema sana, zile fedha ambazo mmesema kuwapa wale watendaji wetu wa kata, basi zile fedha ikiwezekana mzitoe moja kwa moja, na kama hamna hizo fedha muandike waraka kwa wakurugenzi. Wakurugenzi hawa kule na watendaji wetu wa kata, mkurugenzi mtendaji wa kata hawezi kwenda kwa mkurugenzi kumwomba hiyo 100,000. Hata ingepita miezi 5 hajapewa, hawezi kwenda kumwomba. Fuatilieni mifano rahisi sana kwenye ofisi hizi za MADC. Maafisa tarafa hao hizo posho walishakaa na Mheshimiwa Rais marehemu Dr. Magufuli, lakini bado hizo posho bado hawapati kwa wakati. Kwa hiyo niwaombe sana, mnapokwenda kutekeleza hii sheria ambayo mmetaka kwamba wapewe posho hizo 100,000, basi ikiwapendeza Wizara ya Fedha mzipeleke nyinyi wenyewe moja kwa moja ili kuondoa conflict baina ya watendaji wa kata na wakurugenzi. Na mara nyingi wakurugenzi wanaweza wasiwape kabisa, kwa sababu tunajua hali za halmashauri zetu. Wakati mwingine wanafanya bila kukusudia, kwa sababu mapato yao na makusanyo yao sio mazuri. Niwaombeni sana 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 kwenye hili. Lakini niendelee kuomba kilio cha wenyeviti wetu wa serikali ya vijiji. Kwa kweli kilio hiki kimekuwa kikubwa sana. Hata hiyo posho ndogo ya 10,000 ambayo baadhi ya maeneo wanasema wapewe, unaweza ukashangaa miezi 8 hajapata hata 10,000 moja. Kwa hiyo niombe serikali, niombe wizara, kama itawapendeza hawa wenye viti wetu wa serikali za vijiji, nao muandalie posho, si hii 10,000 mtakayeona inafanana na maisha ya sasa, ili wafanye kazi zao.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.